Hiyo tu nafikiri the first time itakuwa labda vijana wa miaka maybe wa under 20 atakuwa maybe anapata chance ya kesho kuweza kucheza, na mimi sina uoga wote, maanake katika historia yangu najaribu kuona vijana wadogo na nafurahia sana kuona vijana wadogo, nikiona kitu nanipa always naongezea tu kile ninacho.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu. Sawa, sogea hapa, jitambulishe nani na uliza swali lako.
Kama mwalimu ndio nasema kuwa kazi yetu kuangalia vijana wafanya kile wanafanya kibaya, tunakuja kesho tunarekebisha. So nimesema hapo, nafikiri vijana ambao watakuwa maybe wanatuwakilisha kesho, kuna makosa madogo madogo walifanya, na umesema hapo vizuri kuwa tumeconcede goli dakika za jioni. So mimi najaribu kuangalia, maanake mechi ya kwanza ya ligi always najaribu kuangalia fitness level ya wachezaji wako pia. Unaona level ya wachezaji, mimi dakika 96 tuna concede goli na kuonesha kuwa level iko vizuri. So ni vitu vidogo vidogo kuongezea tu, maanake timu ikiwa imara na tupunguze makosa, mimi sioni yani tatizo litakuwa. Makosa yakipungua tu, mimi ninajua tu mchezo utakuwa mzuri. Unaona, na mimi naamini vijana wangu kutokana na vile wamecheza, wamenionyesha mechi ya kwanza, unaona kucheza ugenini inakupa picha gani kama kocha. Mimi kidogo tunaongezea, mimi na benchi langu la ufundi kuna vitu tumenote ambao tumeona kuwa ilikuwa maybe ilichangia kupoteza, I mean kupata sare hiyo, though inatakana nao tufanye nini, na ilikuwa siku mbili tatu hizi tumetupa njia nzuri sana kuweza kuvifanyia vitu viwili vitatu, na nasema kikosi kiko imara. Kile nitasema ni mwanzo, timu mbili tofauti, Namungo na Young Africa tofauti, style of play ya Namungo, style of play ya Yanga tofauti. So una approach, maanake kocha mwenyewe mgeni amekuja anajaribu kuingiza maingizo mapya, na ndio mnaona juzi kuna mchezaji ambao amemsifia mechi ya kwanza, mashabiki walimsifia. So anajaribu kuingiza vitu vyake. Mimi najaribu kusema kuwa same player different strategy. Unaona? So mimi wachezaji wangu maybe wanaweza kuwa ni wale wale, lakini approach ya match itakuwa tofauti. Maana yake tunafanya nini? Tunasema sisi hatuendi ku sit back, eh? Sisi hatuendi ku sit back, tunakwenda kucheza. Kama mashabiki wetu wale wote waliopo Dar es Salaam na wale wa Mwanza watakuwa maybe kwa runinga, waangalie mpira utakuwa mzuri na tutataka. Hakuna siku nacheza timu kubwa nitasema nakaa nyuma. Kaa nyuma utakuwa unajipa mzigo kwa vijana wako. Na umeona juzi maybe Namungo kule tumesema tunakwenda tunataka na tutataka. Watufunge, tuwafunge yote sawa.
Sawa mwalimu, swali la
Kitu nitajaribu kusema kuwa nimekuwa Kenya, lakini najaribu kuangalia mimi ligi ya Tanzania naifuatilia na mechi mingi za timu zote mimi nafuatilia.
Tiketi namba 50 elekea tela namba 4.
Nikipata muda nakaa sana na natizama mpira. Nimeangalia mechi za Pamba msimu jana, nimeona maybe wapi kulikuwa na tatizo. Siwezi sema kuwa mwalimu walikuwa na players tofauti, unaweza sema kuwa mwalimu bora, lakini kwa wachezaji kuna sehemu ambapo mwalimu anaingia mgeni anajaribu kuweka mbinu zake, mwalimu anaingia mgeni anajaribu kufanya mimi nataka style of play yangu iwe hivi. So according na players wale ambao nao katika timu, nikiangalia mifumo yote mimi nitaipiga na najiamini kutokana na material ile ambayo nao. So kitu ambapo wana Mwanza waliopo kule watarajie tu mchezo mzuri na wawe na imani na timu yao, maanake tunajua hapa mlipo mnasema kuwa mshakuwa na ile